Sasa unajua nikwambie kitu kimoja. Kila mtu akifika fasi kwa ardhi ya watu anapasha fuata tamaduni na desturi ya pale.
Nasema siwezi kamata chupa. Mwenyezi wangu ni Mungu, chupa haiwezi linda mtu.
Shefu, kama nafika hapa saa hii, nafika hapa juu kuko vitu vinanitokea sana kule nyuma na ni vitu vyenye.
Ah, nafurahi sana James.
Mwanangu nini?
Niache kwanza.
Unagonjwa?
Ndakwambia ngine sana.
Eh, pumzika basi.
There's the Cappy music. There's the Cappy music.
James, nenda kuona kwanza ba.
Twende msijawie.
Patrick.
Hatujafika.
Niambie hivi munifuate mimi na njia. Tu karibu na kufika. Eh? Tu karibu na kufika.
Okay.
Sawa?
Okay.
Endelea na kazi kwa pale. Sio kazi.
Sawa basi.
Kani kwa njia papa ingia wewe.
There's the Cappy music. There's the Cappy music.
Jambo mama.
Jambo, karibu.
Ndio mama.
Habari?
Mzuri mama. Naona ufanye safi hapo.
Karibu. Ndio niko nafagia.
Sijui kama Jaden yuko hapo.
Jaden alikuwa hapa tangu asubuhi anaenda kushamba.
Okay, sawa. Angefika mwambie niko nyumbani nikutane.
Sawa, ndamwambia.
Ndio mama. Okay mama.
Kwa heri.
Mchana mama.
Okay.
Ndio.
Jaden, nini?
Mama,
Jaden, wewe rafiki yangu, sema kwanza, si mwanaume mzima.
tulikuwa natoka kushamba. Mimi na mloko yangu tunafika tu hivi mnjia tukakutanana na mzimu.
Muzimu?
Ndiyo mama.
Wae.
Akaua mloko yangu mbele ya macho yangu.
Mtoto wako anakufa.
Sasa hivi maiti iko ama haiko?
Imeshasema na maiti kapotea, sikuiona hata.
Mama, tuliza mama, samani mama. Na wazo mwa tu mama. Sio tunahuzunika. Lakini mama, kuna natumainia mtu fulani hapa kijijini ni mganga. Anapaswa kutusaidia.
Ni wa kweli ule mfumo.
Ndio mama, namtumainia tena sana.
Mama, twende.
Twende basi.
Ya muhimu tuende mamangu, nakuhakikishia.
Sasa niona shida ya maji inasumbua watu sana ndani ya kijiji. Mbona unaona tunaweza tukafanya? Wazo nilikuwa nayo kama tunaweza tosha wale watu wenye tulipatia kama mule mtingitingi wapande mani ya chai tuwapeleke huku yulu, kisha mule chini tufanye mo kisima ya maji kwa kusema kibatu ya mwingine bapate maji.
Sasa wale watu wataenda wapi?
Ni kusema tutangalia kuwatosha kule vile tunawapandisha mpaka yulu. Nini?
Chef, kama nafika hapa saa hii, nafika hapa juu kuko vitu vinanitokea sana kule nyuma na ni vitu vyenye vinaniespase sana aje. Na chef, tulikuwa natoka kushamba mimi na mdogo wangu. Kufika tu hivi mjia tukakutana na kiumbe kia ajabu kikaua mdogo wangu mbele ya macho yangu.
Kiumbe gani?
Chef, hii nasema ni ya kweli. Na tena nikafika tena kwetu nikakutanana na mama yangu na rafiki yangu, tukatwala maamuzi ya kwenda kwa mfumo. Sasa nifika tungali tu hivi mjia ile tena kiumbe kachomoka ikaua tena rafiki yangu mbele ya macho yangu tena. Chef, hiyo watu wale bashakufa mbele ya macho yangu kweli.
Mama nini?
Mimi naona mzimu.
Sasa niona kama okay, sawa sawa. Mtulie kwanza. Mama, tulia kwanza, tulia kwanza. Ikala kwanza, kwanza. Inakuwa dossier mrefu mno. Inawezekana nje alikuwa wa kwanza kisha naona anakuya. Watu wanazungumzia mtu mmoja, mzimu mzimu.
Unaona tufanyeje?
Mimi naona hivi. Balale hapa kesho asubuhi tuite watu tulizane juu ya situation na tupate solution.
Sasa unaweza pumzika huko tafadhali.
Ingia humu ndani.
Dada, na wewe unaweza ukapumzike mo. Kwa kesho tuangalie gisi ya.
Lakini Sara, unaweza leta watu fasi kwenye huyu?
Napajua lakini njia. Kwanza mimi nachoka sana kwanza mimi. Kaka. Nakuuliza kidogo. Jambo kaka.
Jambo sana.
Mimi ndio Sara.
Graminjo Adonis.
Mimi ndo washinda kaka.
Kaka tulitaulizia kidogo. Tuko naenda ku village ya Kakanga. Lakini kwa sasa tunapotea njia kidogo. Hatujui kama ni kushuka hivi.
Ikakanga mnapoya mzuri.
Ndio Kakanga tunapafamia sa njia tu ndio natukomplike mon cher.
Ya shangala samaki toke nani mumaji ende shinjikafu.
Eh?
Haina problemu. Njia ni hivi kuendelea kule mbele mtashuka.
Okay, merci frère.
Merci.
Mimi nabacha kwanza.
Merci.
Merci sana kaka.
Bila shoka nakuwaka na maprobleme mimi.
Unajua Justin. Unajua kazi kwa napenda sana kwa nakuona unajikunja.
Ukakumbuka sana mama.
Ah, kweli na mimi naliluma, lakini nalomba ujipatie moyo mtoto wangu. Usikie vile. Paske mimi mjomba wako siwezi kuwa napenda nikuone unajikunja huko unalilia saa yote. Ona ungali mtoto kidogo. Na upashe jisumbua na mawazo. Wewe kia kutana unajiona tanso bure. Mwenye miaka kwanza waza saa yote. Kama unakuwa na besoin ya kitu unaambia na kutafutia na jipiga piga kwa uwezo wangu nakupatia. Paske bibilipita ni vya kupita tu. Na hatuwezi anza rudia rudia mambo ya vitu, uanze jisumbua sumbua kichwa. Ungali mtoto kidogo Justin. Amka basi na wewe eh? Unaona mimi niko napenda nifanye kila kitu juu fulani. Unasikia? Unaona maharagi inaanza komala komala. Unaona kama maharagi inaanza komala komala. Niko napenda maharagi komale, niende niuzishe. Unasikia? Nikuuzie manguo, nikuuzie viatu. Ufike furahi wewe. Ah. Jisona kama wewe unanishangaza sana, eh? Unapaswa furahi. Mjomba changamka.
Mjomba. Mjomba. Justin. Bikwae. Nafurahi sana mjomba. Siku mingi.
Jambo mjomba.
Jambo sana baba.
Mjomba jambo.
Jambo sana.
Sa mjomba. Yeye ndio Adonis. Ni kamaradi wangu na yeye ni dada yake Recho.
Sara. Eski unaweza jua kama unafanya makosa kabambi sana kufika hapa?
Makosa gani?
Ungepasha uniambie kama utakuya. Paske mkutawarifu mtu kama utakuya ana yake nyaneza mtayarishi.
Sasa mjomba ningekuita na nini eh?
Sikia nikwambie Sara, wao hii kitu kilikuwa kinaendelea hapa. Na ungekuwa na kitu kilikuwa kinaendelea hapa, au ungekijitia mshimu.
Ni kitu gani?
Unayo inaniluma sana kuona mimi napoteza dadangu.
Unasema?
Uchungu mimi kupoteza dadangu ni kitu kinaniluma sana. Na problemu iko hapa kwa hii mwingine yetu, kuko mzimu wenyewe kuna uwa watu.
Mzimu.
Mzimu.
Watu yuko kufa usiku saa vile mchana. Hiyo mzimu inasumbua watu.
Mjomba useme vile. Hapana hapana mjomba useme vile.
Na hatuye nini ya kufanya?
Mjomba, habari za mzimu hapana useme mjomba. Eh? Mimi naona vile kitu yenye nakukwaza ni yeye da Sara kutuleta hapa bila kukuambia.
No, Adoni. Ndiyo.
Shie kesho asubuhi unaweza tusamee, tunaweza rudia bila hata tatizo, haina problem.
Garson. Garson, sikia nikwambie. Unaiwa wakati unafika fasi unapaswa uliza kwanza benye nako. Juu hauye ile ardhi iko na nini.
Sara, unafanya nini Sara? Eh?
Ona.
Sasa Adonis utanilaumu, utanilaumu.
Garson, hapa sione kama kwa maana yako. Fika kwa nyumba tunapumzika, kingine tutaviongea. Karibu kwa nyumba.
Wanakijiji oye! Oye! Kijiji oye! Nashukuru kwa uwito muigisi mnajipresente hapa mbele yangu.
Ndio.
Nawaza niliwaalika, kuna shurti. Shida inapatikana ndani ya kijiji letu ni kuhusu tatizo ya muzimu. Nawaza nye peke mko mnaona magumu inatokea ngambo na ngambo ndani ya kijiji.
C'est vrai.
Ingawa kunaweza kuwa mwenye anaweza fahamu neno kamili kuhusu shida hilo, anaweza kulitatua. Nawaza tuko kijamaa. Sawa, una kauli
Wanakijiji oye! Wanakijiji oye! Mwenyekiti, mimi naona hatuna haja sana kuumiza kichwa wakati mtabiri yuko pale. Ningeomba tutabirie nini chanzo mzimu kututokea hapa kijijini na anatokana na nini na anataka nini kwetu.
Ndio.
Wanakijiji oye! Wanakijiji oye!
mtabiri, kama kuna jambo unaweza elewa kufatana na hii tatizo, unaweza lielezea wanakijiji.
Wanakijiji oye! Kufatana na jambo ya mzimu wenye iko hapa kwetu, Antukani mzimu mwenye anatokana na chupa. Chupa? Ndio. Manake ni chupa tu ndio inaweza kumuweza. Hakuna mganga wa hapa kwetu mwenye iko na nguvu sawa sawa na zake. Sasa ni chupa ya rangi ya kijani. Ni kusema kila mtu ajifunze gisi atakuwa na chupa yake.
Mwenyewe na chupa mbili anaweza akapatia mwenzake chupa moja, na kikao inaishia pale kwa leo.
Sara. Rachel, nilikuwa nasema hivi. Mimi nadhani shefu wote tulikuwa pale kwa mwenyekiti au chef na tukasikia wenye aliongea. Sara, ndio tulikuwa tunasema juu ya zile habari kila mtu anapasha kuwa na chupa yake yenyewe itamchunga.
Manake hapa niko najisikia sasa niko na makala ya moto yule ya kichwa. Un mort vivant donc.
Kaka. Kakangu, kwanza mwenyewe usiseme hata kitu. Ndio kuchukia sana. Ndio ujue.
Sabini bi.
Hizi hapa. Garson.
Hapana mimi.
Garson, unajua nikwambie kitu kimoja. Kila mtu akifika fasi kwa ardhi ya watu anapasha fuata tamaduni na desturi ya pale juu hayo yenye biko pale, unapasha fuata yenye unakuta hapa.
Nasema siwezi kamata chupa. Mwenyezi wangu ni Mungu, chupa hizi linda mtu.
Kakangu, please nakuomba. Tena niko chini ya miguu yako. Kamata chupa.
Okay, ni mtu mzima. Hatutamlazimisha, hatukombe ya kulazimisha. Haiko saa juste wa mtoto. Kama hataki chupa sawa.
Kamata chupa kakangu. Njoo ulinzi tuko nayo hapa kwa kijiji. Kamata chupa kakangu.
Recho. Recho. Sara, ulileta hapa hivi.
Kakangu, please nakuomba. Kamata chupa.
Ulileta hapa hivi mkimu nifundishe bulozi. Mimi naweza tembea na chupa, naweza tembea chupa naweza linda mtu chupa.
Sasa wewe Doni, eh? Banakwambia hii chupa njoo ulinzi, sawa? Protection yetu. Wewe unakatala chupa jua nini?
Sikia niwaambie, nataka mnisaidie kitu moja. Na hii itakuwa ni msaada mwaka bambi sana, utakuwa unanisaidia. Unasikia? Unisaidie, unioneshe njia ya kurudia kwetu.
Hii kitu kenye unafanya kinanikwaza sana. Kukubeba kwenu Bukavu ailombi kitu, sawa? Unakamata chupa na gisi tutaenda, unafika mbisi na unaenda Bukavu.
Sara, toute personne est responsable de sa vie. Mniache nikufe.
Tuoneshe njia ya rudi.
Nionyeshe njia basi.
Sawa, twende Bukavu.
Leta habari za chupa.
Sasa Doni, sisi tunarudilia hapa, sawa? Wewe utaendelea tu hivi, utashuka, utaona mabisi unaingia na unaenda kunyumba.
Nashukuru sana. Lakini mkipata bahati ya kurudia mtanikutana kwa nyumba.
Tena.
Chupa nini? Chupa.
Ah.
Leo unaanza ona Valeria chupa sasa. Si vile?
Myomba.
Wewe si ngona kumemeleza hapo kamate chupa kakatala haiko wewe?
Myomba, nilikuwa siaona ile kiumbe, ni kiumbe ajabu sana inatisha myomba. Nisaidie chupa myomba wangu.
Na ndio maana nikakwambia wakati unafika fasi nalomba ushike tamaduni na mila za pale jua wewe yuko kwako.
Mjomba msaidie mjomba.
Ona, mie chupa sina tena. Mtoto wa Nyabade pale alikia hapa kalomba chupa, nilikuwa na chupa moja nikampatia juu kasha kuilomba.
Kwani mjomba utaweza fanya hivi?
Mimi nawaambia hivi, ya mwisho ndawaambia ya kukata kaptula, uko na chupa na iko na chupa. Mtajikaza mlinde mwenzenu kote kumlinda mlinda. Juu chupa na wakia muamini fair.
Kwani mjomba utaweza fanya hivi?
Ona, sikia Rachel. Nadhani sio nilikuwa nalazimisha kakako hapa kamata chupa mfanye wewe. Au kwa?
Samia myomba.
Wewe uko kwa? Sasa sikia nikwambie.
Hakuna jua mjomba, hakuna jua.
Chupa ziko mbili. Ona, acha niwashe moto wangu msinisumbue la.
Sara, wafanya nini Sara? Wafanya nini hivi?
Basi utanilaumu mimi Adonis, mimi ndio utanilaumu.
Najisira nikiwa nawe, moyo wangu watembea na wewe, mimi nikiota ni wewe, zabibu wa motema nielewe.
Bebe, unajua kaimba sana.
Kujikaza
Unajua.
kweli? Très bon. Unaona, nilikuwa kwambia juu ya baba yangu.
Kweli.
Hii ni shamba yake. Shamba yake?
Iya mingi vipi?
Oho. Kama unapenda sawa.
Kweli napenda. Ah, merci. Unajua kaimba.
Kweli?
Sawa.
En fait. Changamka mama.
Bebe, nene tampiang na sababu.
Huko eh? Poa. Kimbia, kimbia.
Mzimu!
Mzimu wapi?
Huku bwana. Sikione kwanza.
Mzimu, mzimu, twende, twende nione mzimu yako. Vunja vunja mie. Mzimu. Wewe ogopa mzimu wewe. Mzimu, mzimu yuko wapi sasa? Mzimu yuko wapi? Mzimu yuko wapi?
Unaona hapo.
Lakini unaanza ugonjwa. Mzimu yuko wapi? Wapi mzimu yuko wapi?
Kweli kweli bebe
Wapi mzimu yuko?
Ah, bebe leta chupa, leta chupa. Kweli.
Wewe uende bwana.
Wewe mwanaume tukutana hapa lakini.
Mwanaume mzimu wewe.
Ah. Ah.
Tuone Ombeni hapa kwao.
Ombeni hatuwezi muona pale saa hii. Sawa.
Ombeni.
Oh.
Na uko na chupa?
Matatizo ni chupa metri.
Sawa.
Ah, Ombeni.
Oa.
Wewe jamaa hakufili sana loko hapa.
Jade.
Grand comédien. Nakupenda sana wewe.
Ah, mimi na comedien. Ah, nikosa cho beba chupa sio unajua ndakufa.
Wewe una yangu.
Na mimi niko na yangu. Wewe una chupa Prince?
Rafiki yangu sikia nikwambie, abudu Mungu tu. Usipende abudu chupa. Na ule mzimu wenyu mwenyewe mko nasema, asema kumshinda ni chupa. Akitokea hapa. Baba, hata una bala yangu.
Prince, njoo huyo muona njoo maana.
Uko bumbafu sana, eh? Siba mingi niko naabudu miungu leo.
Sasa wewe jipige kifua.
Manye kwa hiki kijiji mnajitosha miungu ya chupa.
Wewe huyo muona njoo maana, wewe kala baba.
Kwa babako.
Wewe kata baba, tuzame kata, wewe kata. Wewe kata. Unaona? Unaona?
Wanachezea humo sana. Sana kabisa.
Mandisi ya kumara sana.
Kameme. Hii inaweza tunaweza kula.
Ipo tu angalia tukate ina ndite tupie kunyumba. Soka kunyumba siko kuna kitu.
Kweli inawezekana.
Pana sione ukate basi.
Nani? Mimi nipande kumgoma ikate mti. Siku gani? Ile nguvu si ya kwaka nayo hata siku moja. Kama una uwezo panda.
Asa na pale ina chupa ina nini?
Sasa chupa na kubanako. Wewe tia chini upande kumgomba.
Sawa. Ngoja nipande. Kwa kasa mpanga kwanza hivi. Sasa mimi hata kata pale utapokeza hivi.
Okay, hakuna noma.
Kwa makini. Sawa. Sasa ile mpanga pale vile ndio nikatia hapo.
Sawa.
Sara. Ndio bibi yangu. Nipenda nikuoneshe wangu wa roho.
Hapo.
Ndio James.
Ah, nafurahi sana James. Sawa, na ye kaka hapa, yeye ndio Adonis. Tulitoka naye Bukavu, ni kamarade wangu. Na balikia na dada yake ndio Recho.
Na mimi ndio Adonis.
Adonis.
Sawa, gisi dada Sara anakuambia.
Jina bazungu.
Haiko sana. Haiko sana. Mbona mtumie
Mie lakini napenda kope sana.
Kweli?
Iboro, usinikoroge.
Lakini kaka, kitu na problème moja.
Yeah. Ndio.
Mimi na dada yangu tuko na chupa moja tuko tunatumikisha.
Ndio.
Sasa ndio nilikuwa nasema kama unaweza jua juu ndio unazoea hapa sana hapa Kakanga. Unaweza kutugombea chupa moja. Yaani ukipata chupa moja tupatie.
Unajua hii village kwa problem. Problem yanake kama hauna ile chupa, rafiki yangu utasumbua.
Ndio maana tunasema kama ukipata ingine chupa labda unaweza fanyikiwa, unapata ingine chupa, unaweza kusaidia.
Kila mtu kuna yake. Sasa ndaiba wapi? Ndaiba wapi?
Lakini Rachel, Sara, mimi nafikiri mwema kwa kutafuta sana.
Ndio.
Kunapendeza lakini
Kuzuri.
Village yetu ya bien.
Hapa tunaishi poa. Tunaishi poa.
Sara. Sara.
Nini?
Mimi kuja kwa zamani.
Chupa.
Uko na chupa.
Usiogope. Acha kitu.
Wanaume nyuma, wanawake mbele.
Tuwatie katikati.
Tuwatie katikati. Sawa hivi.
Nyie mko na boga nyie. Da. Hey. Boga boga kakanga.
Jaga kabojogo, jaga kabojogo, jaga kabojogo. Lesha jeshi lako. Mzima anasumbua sasa, wekea chupa chini, tia chupa chini, usiwe na hofu. Hapa ni kwa mganga wa ganga. Usiogope. Piga sikogope, piga sikogope. Unasumbua na kijiji sasa. Leo siku
Nilikwambia usingile kisasi yangu.
Mimi nasikitika sana juu sijui mwe kijiji yetu matatizo itaisha siku gani. Mtu ashanzalia chupa kumwili sasa vile mtoto.
Master, hii mbona iko sawa kukufuru Mungu hii? Maana shibote mwe kijiji tushakuwa bakunywa pombe.
Usijifanye unajua. Walitupatie chupa au ule mzimu aliwaza juu yayo. Alikuwa na nia na anajua nini anafikiria mwisho wa hii maisha yetu. Unasikia?
Baraka. Baraka. Baraka.
Lakini dada, mimi hivi wanishinda kumenya hivi.
Sawa kwanza. Aha. Tamu. Kizungu. Ile kizungu.
Sasa hivi kunyumba lakini biko wazee nini? Au biko wazee tuliendaka wapi?
Hapana. Bila kufushika. Sasa kwa nyumba. Maana kilio tuishisha kabisa.
Huko kwenye sara tuletaka huko.
Mateso. Lakini nawe ulikosea sana.
Dada, maisha kishamwangika hawezi lokota. Nishafanya kosa, nishafanya kosa. Hapa iko tena muda kulaumiana.
Sasa ile siku nyumba anakupatia chupa unakataa. Ulikuwa zako unajua?
Ah, nisamee basi dadako. Niko miaka sikule viazi.
Msiogope. Sikuja hapa kwa shari, ila nilikuja kwa wema. Naombeni mnisikilize kwa makini zaidi. Niko hapa kwa ajili ya kisasi, na kisasi yangu haiwahusu. Sasa nawapa siku 3 mrudi mlikotoka, la sivyo anayefuata kufa ni nyinyi.
Dada, huu mzimu naona ni mwerevu sana. Siku mimi niamua nitoke hapa nirudi kwetu, alinizibia mjia, nafikiri uliona. Sasa alafu leo ananiambia turudie.
Isitoshe, leo mzimu anaongea lakini aongea hata kidogo.
Naona Mzimu anatafuta kutuua.
Wanakijiji oye! Wanakijiji oye! Ndugu zangu, naona tunaelekea kupata suluhisho kutokana na mzimu ambaye tatizo hapa kijijini. Katika usiku wa kuamkia leo, niliota ndoto moja hivi hatari sana. Babu zangu wananiambia kwamba Piskase, wewe ndio una uwezo ya kuokoa kijiji chenu. Kwa kifupi, nilipewa nguvu na madaraka ya kuokoa kijiji chetu. Yule mzimu inabidi tumdhibiti kwa nguvu ya mababu. Wanakijiji oye! Wanakijiji oye! Sasa na kuna mtu fulani ambaye aliuawa katika kijiji, alikuwa anahitaji madaraka, lakini ilishindikana na wakamuua katika njia za kutatanisha. Walimuua kupitia madawa, na walipomuua kupitia madawa ikabidi wamdhibiti kumweka kwenye chupa. Sasa chupa hiyo kuna mtu aliokota na akaifungua, yule mzimu akatoka katika kile chupa, na ndio maana hadi leo tunaangamizwa hapa kijijini kupitia yule mtu ambaye kwa na hasira alizikwa kupitia chupa. Sasa akafunguliwa.
Nani yule?
Na yule mtu ningependa mwenyewe ajitoe, na mtu mwenyewe yuko hapa hapa ambaye alifungulia yule mzimu kwenye chupa.
Mjitoe.
Yuko hapa hapa kati yetu. Na ni mwanaume. Ndio mwenyekiti. Yule mtu akijitoa atatuambia ni wapi alipoacha hiyo chupa, tutaenda tunachukua hiyo chupa, na yule mzimu kwa nguvu ambayo nilipewa na mababu tutamrejesha tena kwenye chupa.
Ajitoe.
Okay, karibu mzee.
Bandugu yangu, mtanisamee sana. Nilikuwa kaenda nao kumtoni. Sasa mimi nafika pale kumtoni, niko naogelea mule ndani ya mtoni, nikazama kidogo na njoo.
Naomba unisikilize. Unafanya vizuri sana kuniacha kwa huru, lakini ole wako hizi habari nizisikie nje, maisha yako iko hatarini, utakufa.
Na pale ndio ile chupa ilibakiaka.
Wanakijiji oye! Wanakijiji oye! Sasa hapa kinachotakiwa, itabidi mtu mmoja toke kati yetu kwenda kuchukua hiyo chupa ili tupate jinsi ya kumweka yule mzimu kwenye chupa asiendelee kutuangamiza tena hapa kijijini. Sasa kinachotakiwa ndugu zangu, inabidi kutoke mtu mmoja ambaye ataenda kuchukua hiyo chupa ili yule mzimu tumweke ndani ya chupa. Usilazimishwe kwa utashi wako unaenda kuchukua chupa. Asante kijana, vizuri sana. Natakiwa uonekane shujaa katika kijiji. Njoo. Nakupa uwezo wa mababu. Mababu watakusindikiza na kila kitu kitawezekana. Sawa? Mababu, mwangalie kijana huyu. Alete chupa hapa kwa nguvu zenu. Wanakijiji wapate ukombozi. Kwa vizuri kijana. Utaleta chupa. Wanakijiji oye! Wanakijiji oye! Mzuri kijana akirudi na chupa, matatizo yote hapa kijijini naisha. Lakini kama alete chupa, matatizo yatabaki pale pale. Kwa hiyo tumuombe Mungu sana yule kijana alete hiyo chupa. Sawa mzee wangu? Nashukuru Mungu sana mababu zangu walivyonionyesha hiyo hitaji kwenye ndoto. Naamini kwamba mababu zangu hawezi wakaacha niangamie, wala wakaacha kijiji chetu kibaki kinaangamia. Lazima watatuponya tu, hawatatuokoa katika hili tatizo. Yule mzimu atafika mwisho. Tutamdhibiti hapa kijijini. Sawa mzee wangu?
Na ile imani kweli.
Acha Mungu ni imani. Pengine tu asilete chupa, kila kileta chupa ni imani 100% yule mzimu mtamdhibiti na matatizo yote haya yatafika mwisho. Karibu kijana. Leo umefanikiwa.
Lakini sufurire sana bila kupata hiyo. Na hivi nakiona kimbia. Huyu mjane unakiona mabitu mwa kunyogopesha sana lakini afunga roho.
Ni lazima. Lazima. Leta. Mzee, hivi inapatikana. Matatizo yanafika mwisho.
Kwa kweli.
Yule mzimu tutamdhibiti vizuri sana. Sasa mzee, sasa pa msiogope, nataka nimwite mzimu ili tupate kudhibiti. Sawa? Wote tutatakiwa tuchutame. Mababu, wanakijiji wameteseka sana. Wanahitaji msaada wenu. Ni muda mrefu sana wameangamia. Sasa naomba huu mzimu tumdhibiti kwa nguvu zenu mababu. Tafadhali naomba wanakijiji wapate huru. Figo! Figo! Leo nafika mwisho. Ni muda mrefu sana wanaangamiza wanakijiji. Leo nakidhibiti kwa nguvu ya mababu. Lazima leo uendelee chupa. Lazima. Lazima fika mwisho.
Kweli.
Lazima.
Kweli kabisa.
Hapa tumemdhibiti. Sasa hapa kinachotakiwa ni kumzika. Na inatakiwa wewe ndio uzike. Wakijiji tutakusindikiza. Sawa? Shika chupa.
Lakini hataleta majanga mjia.
Hapana. Tutaongoza na wote. Mwenyekiti, hakuna tatizo tena. Tutamzika mzimu na baraka inaisha. Yote imekwisha. Vizuri sana.
Tunashukuru.
Sawa, nashukuru kwa kazi. Sawa sawa.
Wanakijiji hoye.
Hoi.
Wanakijiji hoye.
Hoi.
Wanakijiji hoye.
Hoi.
Aise, na kicheko sana. Mimi nafurahi sana mganga wetu Piscas kwa kazi kubwa yenye anafanya kutokana na mababu zake jinsi walimuongoza. Tulishuhudia mimi na mzee gisi banamfunga mzimu Figo ndani ya hii chupa na njoko pala akatupatia directive tukiziko kumbali. Lakini onyo ni moya, kusiku wake mtu akukie chimbula. Tukimfungulia hapa atarudi na hasira mara pili ya ile yenyewe alikuwa nayo. Wanakijiji hoye.
Hoi.
Wanakijiji hoye.
Hoi.
Bana nitafuta sema mwa maeneo mimi na basi batoto yetu, babibi yetu, bababa yetu msikuwe na kanyaga tena mwa hii maeneo. Kijiji hoye. Hoye. Kijiji hoye. Figo, tunakuzika na unalainiwa na usirudi yake tena. Basi kila mtu atie udongo kidogo.
Sawa sawa.
Ya kama dawa wale watoto wa
Unazingua bwana mdogo. Ya wanaitwa Piscas Mwenegano pesi shughuli tuna. Sawa. Yaani Piscas Mwenegano kutuko maeneo ya location. Watu wengi sana ambao tumekuja kufanya nao shooting. Naitwa Piscas bwana. Katika filamu nilifanya vitu vizuri sana na kikundi chetu kinaitwa Hollywood. Hollywood ndio kikundi chetu na kampuni yetu pia inaitwa Hollywood. Watu ni wengi sana. Ya watu ni wengi sana Piscas Mwenegana. Tunachotaka ndugu zangu ni kuinua Bukavu.
Tunacho man. Au kama dawa tunaendelea kuongoza vyema sana kwenye tasnia ya filamu.
Haiko ndio making of ile.
Unajua
Prince, hayo Prince.
Tunaendelesha kampuni ya Hollywood na kuiongoza kufikia mbali pale sehemu popote pale tunafikia. Tunaona maamuzi ya Hollywood tunabeba hapa, sio Kongo tu, hadi na nje ya Kongo.
Niko miaka sikule viazi.
Stop.
Miaka sikule.
Usiogope. Naomba unisikilize. Unafanya vizuri sana kuniacha kuwa huru, lakini ole wako hizi habari zitoke nje, maisha yako iko hatarini.
Nataka mtu mmoja ajitokeze mwenyewe kwa utashi wake bila kulazimishwa. Nafikiri mmenielewa. Sawa kijana.
Namaliza.
Nataka mtu mmoja kwa utashi wake ajitokeze aende achukue hiyo chupa tumweke mzimu ndani ili tupate kumdhibiti. Na mtu yule.